Ubora wa wachezaji wa timu kubwa kama hizi wanaweza wakakuhukumu. Nadhani kilichojitokeza ni mchezaji uwezo wake binafsi na kujitoa akaweza kumaliza matokeo. Lakini kikubwa zaidi sisi tumedominate mchezo na wao wamecheza, lakini na sisi tumecheza kwa maeneo ambayo tulikuwa tunataka kuwadhibiti, na zaidi tumetumia sana mbinu ya kuwadhibiti katikati, na hicho kitu ambacho tumewin. Pamoja na hayo, kikubwa zaidi mimi niseme kuwa mchezo kama huu mwamuzi anatakiwa awe makini sana. Awe makini kwa sababu kama kuna lilotokea la kuweza kuongeza dakika, mwache ongeza. Dakika tunacheza sote. Hakuna kama zinampa mtu fair. Lakini sasa mpira unapokuwa dakika zimekwisha, haina haja ya kuongeza tena kuona unawapa power watu wengine. Hii timu ilikuwa mechi hii ilikuwa anaoshindwa ashindwe, lakini ashindwe kihalali kabisa. Kwa hiyo mimi sipendi kuzungumza sana waamuzi, lakini leo sijaridhika kwa upande mmoja. Mdoe hata dakika mbili za mwisho ameweza kufanya maamuzi ambayo sio sahihi kwake. Na ukiangalia aliweza hata kwa wakati mwingine kuyumba kutaka kutoa penalty, lakini bahati nzuri lazima inaweza kumzuia kama hiyo sio pigo la penalty, lakini kwa tayari ameshakuwa tayari kuitoa penalty. Sababu kama goli la kona manake nyote mna mpira wa kupigwa mnauona, kwa hiyo inakuwa mistake na mchezaji. Nikasema tena upevu wa wachezaji umeweza kutuhukumu wachezaji wa Simba.